Ujue Mungu yuko pamoja na wewe. Sio kama mnanielewa? Anasema Sauli akamwambia Daudi, mstari wa 33, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Angalia mstari wa 37, anasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sasa nachotaka ukione hapa ni kwamba kuna watu wanafikiri kwa sababu wao hawakuweza basi na wewe utaweza. Anamwambia sikiliza, huyu ni mtu wa vita toka ujana. Huyu ni mtu wa mambo toka utoto wake. Wewe umekurupuka tu from nowhere, alafu unasema kwamba utaweza. Mimi mwenyewe hapo na ufalme wangu nimeshindwa, kaka zako akina Eliabu na wengine wameshindwa, wewe ni nani? Unapoingia kwenye mapambano lazima ujiandae kukutana na upinzani mwingi. Hamna lolote. Wewe umeokoka juzi, utaweza hata kuomba? Wewe umeokoka, hebu muangalie akisimama pale Fredi anavyong'oa visiki, na ng'oa, napiga, navunja, na haribu, kaa katika jina la Yesu, tupo kule. Wewe tu unafika pale, dada, utaweza. Watu wanaanza kukusukombeza maneno. Nakata tamaa. Kumbuka kipindi licha naoa, naomba nitoe siri mzee. Aliniambia bana, mimi nimepata mchumba, lakini sasa mchumba mwenyewe yule kama yuko matawi, alafu tunafukuzana kweli pale. Mimi nimekata tamaa kabisa. Na watu wameniambia pale Lichi huwezi kumchukua yule mtu. Kawaambia kwani hao walionao wana mapembe? Kampange yule. Nikamwambia nenda, nishaongea naye nini? Tulipoenda alikataa. Mwenyewe alikuja amejifunika kanga, tukaanza kulipa hela pale, alafu tukalipa nusu. Hivi tumeshamalizia. Lakini ngoma iko ndani katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Ndio. Sasa kuna watu wanaweza kukuintimidate tu wakafika sehemu wakakukatisha tamaa. Kuna watu wanaweza kukuona tu, yani kuna watu wana akili fulani za kudharau dharau watu. Yaani akikugrade hivi, anaweza kukucheka watu siku nzima wanakucheka. Kama vijana juzi walikuwa wanasema, wachumba wa mchongo hawa. Wanacheka. Wanakudharau tu, unakaa kwamba hufai, una maana, una nini. Yaani just to discourage you. Ni mwekundu, hata nywele zangu hazijanyolewa, lakini napoenda siendi kwa nguvu zangu, siendi kwa akili zangu. Yuko Bwana wa majeshi aliyenitetea kwa dubu, akanitetea kwa simba. Kwa huyo ninaondoka kumkabili Goliati katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimesema kwamba Daudi akachukua mfuko wake akaweka na mawe matano laini katika jina la Yesu, akaenda akamkabili Goliati. Nasema kwamba alipochukua jiwe moja, alipolirusha mbali kampata Goliati akadondoka. Hao zetu akasimama akasema, amedondoka yule shujaa katika jina la Yesu. Nasema kwamba Daudi hakuwa na upanga wala kitu chochote, akakimbia akaenda akachukua upanga wa Goliati akamkata shingo, akakinyanyua kichwa juu. Waisraeli wakainuka wakaanza kuwakimbiza Wafilisti, wakawaua wote kwa upanga. Akina mama wakaanza kuimba, wanasema Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu katika jina la Yesu. Bwana akupe neema ya kuangamiza makumi elfu katika jina la Yesu. Bwana akupe kibali cha kufika mbali katika jina la Yesu. Wale waliokudharau siku moja waaibishe kwa kuambia ya kwamba mlichonifikiria sivyo nilivyo katika jina la Yesu. Bwana amenistahilisha, Bwana amenipa nguvu. Mlisema siwezi kuhubiri, leo niko nahubiri mkutano wa Injili. Mlisema siwezi kuimba, leo nimetoa albamu yangu katika jina la Yesu. Uwafedheheshe adui zako katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Usiogope chochote. Huyu anayekueleza ni nani? Na mwisho nimalize jambo la tano, pambana na Goliati wako. Amen.
Shule inaendelea huku na kuna karakana ya kina mama, mnajifunza kushona vizuri, naenda natafuta tenda mashuleni kule, zinakuwa zinaletwa hapa, mnashona. Mnakuwa mnapendeza tu akina mama, nguvu ya neno katika jina la Yesu. Sema amen kama mnanielewa. Na itawezekana katika jina la Yesu. Shika tu fikra alafu force, nenda mbele, pambana Goliati. Mimi sio kwamba Daudi alipomwona Goliati hakusema Mungu wangu. Siku moja shemeji yangu akaenda kuchumbia. Namaliza. Alimuona binti mmoja anaimba AICT pale. Kwa hiyo alikuwa anaimba oh Yesu imba pale. Na alikuwa na mchakato wa kuoa. Akamwona yule binti akampenda. Kaja wanaume kupenda. Sasa hiyo akaongea na yule binti, wakapeana mawasiliano na nini na nini. Kwa hiyo wakaelewana kwamba enda akamtembelee. Sasa shemeji yangu alikuwa hajajiimarisha sana kwa maana ya ndani na nini na nini. Alipofika kwa yule binti akakutana kwanza ile sebule imejaa, iko full. Alafu kuna flat screen ya akili. Alafu binti ana bonge la simu fulani hivi na macho kama manne hivi. Binti akiongea sasa, bwana, unajua kuna simu zingine hapo ongea taratibu zinanasa. Kuna simu zingine waga zinasi. Ni mpaka uigeuzie huku. Unasemaje? Hello, sijajua, sijasema simu yako mimi. Mimi nazungumzia tu. Hello. Hello. Sijasema simu ya mtu mimi hapa. Mimi na ya kwangu hapa. Sema amina. Kuna simu za namna hiyo. Hata ukiwa umelala ikilio na hello. Ndio, zako. Nzuri. Mnaongea tu. Lakini kuna simu zingine ikiita, kwanza kuipokea kwenyewe vita. Ikiitika ndio unasikia pa, sikia. Alo. Ongea tu na kusikia. Haleluya, mpe Bwana makofi mengi. Ndio maana mabinti wakati mwingine naambia msijipodoe mno, vijana mwaogopeshe. Sio kila mtu ana roho ngumu. Halo. Ndio. Alimwacha yule binti akumuoa. Lakini Biblia inasema kwamba Daudi alipojua ninaye Mungu, alisema kwa sababu ya Mungu aliyeko ndani mwangu na kwenda kumkabili. Na Biblia inasema kwamba aliinuka pale pale akamkabili. Hakusema niende chuo nikasome ndio nije nihubiri. Aliposikia mafuta akainuka kuanza kuhubiri katika jina la Yesu. Unasikia upako wa kuhubiri, njoo madhabahuni, mchungaji atakuhubiri, hubiri katika jina la Yesu. Hakusema niende nijimu kwanza na mimi nikale. Yeye alisema hivi nilivyo nitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Unataka kufika mbali, wakati mwingine hakuhitaji maandalizi. Inuka, ondoka katika jina la Yesu Kristo. Nimesema kwamba Mungu akamwambia Ibrahim, toka nenda. Hakutaka kuuliza mambo mengine, aliinuka na kuondoka. Alafu alipofika kule, Bwana ndio akaanza kumtengeneza, Bwana ndio akaanza kumuimarisha, Bwana ndio akaanza kumseti kwa ajili ya kusudi lake. Nataka nikueleze, Mungu haiti ambao tayari wanastahili, lakini akishakuita yeye anakustahilisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote ambao wanaofaa iko siku moja wataona unafaa katika jina la Yesu. Kwa hiyo nataka nikueleze siku ya leo, haijalishi Goliathi wako ni nani, umeteseka kuwaza kwenye wazo namna gani, unatamani kuandika kitabu, kufanya biashara, kuanzia leo inuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nenda kaanza kufanya biashara zako, nenda kalime katika jina la Yesu, nenda kachumbie, kachumbiwe katika jina la Yesu. Asiweko mtu yeyote wa kukuogopesha, maana aliyeko ndani yako ni mkuu kuliko huyo anayekuogopesha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kimsingi hayuko anayejua hatima yako, yuko aliyeishika hatima yako.
Anasema tangu ukiwa tumboni mwa mama nalikutambua, nikakutenga uwe mfalme, uwe nabii, uwe mhubiri, uwe mfanyabiashara, uwe mtu namna gani, uwe mwanamuziki, katika jina la Yesu, ili upate kung'oa, kuharibu na kupanda na kujenga ufalme wako katika jina la Yesu. Ukisubiri mambo mengine utachelewa. Umenielewa?